Matumizi ya mitandao ya kijamii, shirika la Africa Youth Trust limeanzisha mradi wa kuhamasisha jamii haswa vijana kuhusu swala la matumizi salama ya mitandao hiyo. Hatua hii inajiri huku idadi kubwa ya watu ikizidi kukumbatia matumizi ya mitandao bila kuelewa athari za kutowajibika ipasavyo, wengine wakiishia kusakamwa na mkono wa sheria. Mradi huo kwa jina Kaa Rada unalenga kufikia zaidi ya vijana 1000 kutoka maeneo bunge 6 ya Mombasa ambao watakuwa mabalozi wa matumizi bora ya mitandao. Isitoshe, mradi huo unalenga kufunza wanaharakati na umma kwa jumla jinsi ya kuhakikisha kuwa wanazingatia sheria wanaposhinikiza uwajibikaji haswa kutoka kwa asasi za serikali.
Anzisha mradi wetu ambao unaitwa Kaa Rada Project. Madhumuni ya Kaa Rada Project ni kuwezesha kuhamasisha vijana kwa kutumia mitandao ya kidijitali, vile vile kuweza kuelewa ya kwamba mambo ya kidijitali ambazo tunaweza fafanua kama ni misinformation, disinformation na pia kudebunked.
Peana information and knowledge on how people need to participate or to do advocacy kwa network. Two, pia itatuambia kwamba whatever we do, when are we right and when are we wrong, and if we are right, how can we defend ourselves, and if we are wrong, what can we do to correct? Number three, na ni ya mwisho, ni kwamba ita embolden our actions and advocacy so that we objectively reach out to community but still be able to speak about evils that are happening kwa community.
Kama vile tunasema mitandao huwa haisahau. So ni mbinu gani ambazo zinaweza kutumika kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaweza tumia mitandao vizuri, wanaweza kuwa kind enough to each other, maanake pia unaona mitandao ya kijamii imeweza kusababisha mental issues, mental health issues, mtu anaweza kusuffer, mtu anaingia katika depression.
Mtazamaji, kama njia mojawapo ya